Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na darsa yetu ili kadhalika kujuzana na kufahamishana na kuilmishana juu ya mambo kadha wa kadha kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala tunaendelea na darsa letu la alamu asfalil batni, kwa maana maumivu ambayo yanaweza kumsibu mwanadamu lakini katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Kisha tuelekezane kwa utaratibu uliofasaha, vipi unaweza kufanya, vipi unaweza kunusurika, vipi unaweza kuwa katika hali ya siha na afya iliyokuwa bora biidhnillah, baada ya kufata utaratibu tutakaoelekeza biidhnillah tabaraka wa taala insha Allah. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka siku ya leo tutakwenda kutazama al-amradu allati tantakilu an tariqi al-jimai, ya kwamba tutakwenda kutazama maradhi ambayo yanaweza kuambukiza kwa njia ya kujamiiana. Pia yapo maradhi ambayo yanaweza kuambukiza kwa njia ya kujamiiana na hivyo yakamsababisha mwanadamu kuwa na maumivu ya tumbo. Ndipo tunataka kuyaona baadhi ya maradhi hayo na namna gani basi tunaweza kuelekezana kwa utaratibu ulio sahihi na vipi tunaweza kunusurika biidhnillah tabaraka wa taala. Tunasema qad yakunu alamu asfali lbatni muhdhiran lihadhihi lanwai min alamrad. Siku zote tunasema inawezekana ikatokea maumivu ya chini ya tumbo ikawa ni sehemu maalumu inayokupa tahadhari, ewe ndugu yangu, tahadhari inayokubainishia huenda kukawa kuna uwepo wa maradhi ambayo yanayokusibu, lakini maradhi hayo vyanzo vyake ni kwa ajili ya suala la tendo la kujamiiana. Sasa katika hali ya namna hiyo, twende vizuri ili kuyafahamu hayo na tuelekezane, kisha kujuzana biidhnillah tabaraka wa taala nini unaweza kufanya ili kunusurika dhidi ya mashakili haya kwa utaratibu ulio fasaha biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini tunasema wa ashharuhum kilamidia wasayalan, na maradhi ambayo ni maarufu zaidi ambayo yanaweza kumsibu mwanadamu kwa njia ya kujamiiana ni maradhi ambayo yanaitwa maradhi ya gonoria pamoja na maradhi ya sayalan. Tukisema sayalan tunakusudia maradhi ya kaswende ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Lakini tunasema wa ghaliban ma yatawajadu maa, na kawaida jinsi alivyo maradhi haya mara kadhaa huwa yanaambatana pamoja kwa mwanadamu ambaye amesibiwa na mashakili kama haya na akawa katika mushkili hatari mno na akawa katika hali mbaya. Ndipo tunataka tukuelekeze biidhnillah tabaraka wa taala nini unaweza kufanya ili kunusurika dhidi ya mashakili haya kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tunasema wala yusabbibu a'radan tudhkaru ghairu al-alam, na kadhalika maradhi haya namna yalivyo hayana viashiria isipokuwa viashiria vinavyotajwa kwa wingi na kuelezwa kwa wingi na maumivu katika sehemu ya tumbo lake. Yani maumivu, yani maradhi ya klamidia kwa maana gonoria wasayalan, na maradhi haya ambayo yanaitwa maradhi ya kaswende ni katika maradhi hatari mno ambayo tunasema la yujad, kwa maana la yujad sabab, haipatikani sababu tudhkaru ghairu alalam, sababu inayotajwa na kusemwa mara kwa mara isipokuwa ni mtu kuwa na maumivu katika sehemu ya tumbo lake. Waqad yakunu ba'du nazif, na baadhi ya nyakati huyu mwanadamu alosibiwa na hali za namna hii inawezekana akawa anatokwa na damu pamoja na usaa lakini wal ifrazat almahbalia, na Maji yenye harufu mbaya yanaweza yakawa yanatoka katika sehemu zake katika sehemu zake za kike katika hali moja au nyingine. Asa iwapo utajiona katika hali za namna hii, minal muhimmi wadharuri aldhihabi ila tabibi, yani katika jambo lilokuwa bora na muhimu zaidi, wewe ambaye umejiona dalili tulizozitaja unazo katika hali ya namna hii, basi biidhnillah tabaraka wa taala tukufahamishe nini cha kufanya ili uweze kunusurika biidhnillah. Cha kwanza ndugu yangu, fata utaratibu ufuatao. Cha kwanza kabisa inatakiwa upate vitu vinavyoitwa maqal azraqi. Maqalu azraqi isage vizuri. Baada ya kupata maqalu azraqi, kinachotakiwa upate na khillu, kwa maana siki iliyotokana na ndimu au limao. Ijachukua ile siki vizuri kabisa na maqal azraqi, upate na asali, lakini kadhalika upate na kitu kinachoitwa halmit. Halmit, kisha changanya pamoja, weka jikoni, chemsha, weka ndani yake na asali biidhnillah, ichemke vizuri kabisa. Alafu utakuwa unatumia kunywa kipimo cha kikombe cha kahawa asubuhi na jioni. Fanya utaratibu thalathu ashhuri, miezi mitatu inayofuatana biidhnillah tabaraka wa taala, kwa utaratibu ulio sahihi, Allah atakunusuru dhidi ya mashaka hayo biidhnillah tabaraka wa taala, insha Allah. Ndugu yangu, hivyo basi usikose kufuatilia sababu ya 14, athari zake na madhara yake na matibabu yake biidhnillah tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.